Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa huu wa jinsi nilivyomaliza wajukuu ili nivune miwa na mahindi mengi shambani. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Mwaka mmoja ulikatika, ukaingia mwaka wa pili. Nyumba yangu nilishaibadilisha kutoka kwenye kuwa ya miti na kuwa ya matofali na niliingiza umeme na maji. Wazo jipya lilinijia: kufuga nguruwe, ng'ombe na mbuzi. Nilipowaambia wachawi wenzangu katika vikao vyetu walikubali. Lakini waliniambia lazima niweke mhudumu mmoja msukule na mlinzi mmoja pia awe msukule. Hapa walikuwa na maana ili kufuga kwa mafanikio lazima niwe watu wangu wawili. Mmoja awe mlinzi wa mifugo yangu, mwingine awe mfanyakazi wa kwenye mabanda. Wazo la haraka kichwani likawa kuwaua wajukuu zangu wawili. Mmoja atoke kwa mtoto wangu wa kwanza. Yeye alikuwa na watoto wanne pamoja na yule niliyechukua jicho lake. Binti yangu mmoja yeye alikuwa na watoto watano. Katika hao watano, watatu walishaanza kujitegemea, kwa hiyo walikuwa wakubwa. Siku hiyo nikiwa nyumbani, alikuja binti yangu mmoja akiwa na mtoto wake wa mwaka mmoja. Walikuja kusalimia tu, lakini mimi nikasema hapa hapa siwezi kuachia. Nilimtupia uchawi yule mjukuu wa mwaka mmoja. Jioni walipoondoka kurudi kwake, mjukuu aliugua ghafla. Kabla hawajamkimbiza hospitali aliaga dunia. Ilikuwa msiba mkubwa. Msiba huo ulikuwa nyumbani kwa binti yangu, maana alikuwa ameolewa. Mjukuu huyu nilimchukua msukule kwa sababu ya ulinzi. Ninaposema ulinzi inamaanisha kuwa mtu anapokuja kuiba au kudhuru mifugo anagonga mwamba. Anakuwa hawezi wala hafanikiwi. Miezi mitatu mbele nilianzisha mifugo. Kama nilivyokwisha sema awali, niliazimia kufuga ng'ombe, mbuzi na nguruwe. Mifugo yote ilikuwa kwenye banda kubwa ambalo nililigawa mara tatu kutokana na aina ya mifugo. Kuhusu kuhudumia mifugo nilimweka kijana. Lakini ilikuwa lazima nimweke msukule kwa ajili ya huduma zisizoonekana ambazo ndizo zinazokuwa zinatoa matokeo mazuri. Siku hiyo usiku nilipokutana na wenzangu, niliwaambia kuhusu nia yangu ya kumchukua msukule mjukuu wangu mwingine ili awe muhudumu wa mifugo na mabanda yake. Walikubali. Pale pale aliitwa mjukuu wa mwisho wa kijana wangu. Yeye ana miaka 4, tukamshika kichwani kisha mimi nikampuliza na kinywa akapotea. Asubuhi ya saa 3 nililetewa taarifa kwamba mjukuu wangu yule nilimpuliza usiku alikufa kwa kugongwa na pikipiki wakati akivuka barabara. Nilijua tayari nilishamaliza kazi. Hapa niseme kidogo kuwa sio kwamba wajukuu zangu walipokuwa nakufa au kupata ulemavu nilikuwa sishiriki, la hasha. Nilikuwa bega kwa bega ili kuondoa mambo kama yale yaliyojitokeza kwa marehemu mume wangu. Wakati wa maandalizi ya kilimo yalipofika, wenzangu waliniambia siwezi kutumia kipande cha sanda cha mwaka jana kuchumia majani ya mwaka mwingine. Hapa walimaanisha kuwa inabidi niue mwingine ili kipande chake cha sanda ndiyo kitumike. Hiyo ni mpaka kwenye shamba la miwa. Yani kile kitambaa nilichofunga kwenye shina moja la mua nifunge kitambaa kingine. Sasa nilikuwa mzoefu. Nilimchukua msukule mjukuu wangu wa kike. Niliamua kumchukua wa kike ili wakati wa kuosha mwili wake na kuandaa kwa sanda, ili iwe rahisi kuchukua kipande cha kitambaa. Ilikuwa hivyo. Na ni kweli nilifanikiwa. Huyu mjukuu ni wa mtoto wangu mwingine ambaye sikuwahi kumgusa popote. Kwa hiyo kile kipande cha sanda nilikitumia kuchumia majani ya shamba kwa msimu ule na kingine kukifunga shina la mua. Mjukuu mwenyewe nikampeleka kwenye shamba la miwa kuungana na babu yake kulilinda shamba.
Sasa kifo cha mjukuu huyu wa mtoto wangu mwingine ndicho kilichosababisha mimi kuanza kuyasimulia haya yote. Kama yasingetokea hayo, huenda nisingeamua kusimulia haya yote. Kwanza kabla sijaendelea kusimulia, ngoja niseme neno kidogo. Mpaka namchukua msukule mjukuu wangu huyu, huko nyuma nilishawaua watano. Kwa hiyo huyu alikuwa wa sita. Na mmoja nilimtia kilema cha jicho moja lilikuwa halioni. Kwa hiyo nadhani wenye akili zao walijua nini kinaendelea katika mauti zote zilizopita, pamoja na mafanikio yangu ya ghafla. Basi nakumbuka siku hiyo yule kijana wangu niliyempa pesa afanye biashara alikuja nyumbani akiwa ameshika panga. Panga kabisa panga. Tena alilinoa kabisa. Lilikuwa linawaka na kumeremeta. Aligonga mlango kwa kutumia bapa la panga kisha akaingia hadi ndani. Nilishtuka kumwona katika hali ile. Alikuwa amekasirika sana, amechukia mno, akasema, "Mama, hili ni onyo la kwanza na la mwisho. Acha kutafuta utajiri kwa kuwa watoto wetu na wengine kuwatia ulemavu. Nasema acha mama. Kama ulimwona baba hana thamani kwako sawa. Sisi watoto wetu tunawathamini bwana. Na maandiko yanasema usimwache mwanamke mchawi kuishi." Halafu akazidisha sauti kwa kuipaza akasema, "Mama nasema acha mara moja." Huku akinishushia panga mwilini. Basi nilichokifanya nilinyosha mkono ili kulizuia. Halafu ghafla nilianguka chini nikapoteza fahamu. Nilipokuja kuzinduka nilikuwa hospitali nimelazwa. Lakini sikuwa na jeraha lolote la panga, hata la kisu. Kumbe mwanangu alinitishia tu. Lakini hakunikata nalo. Ingawa sikufahamu kama kweli alinitisha tu au nini kilitokea panga halikutua mwilini mwangu. Muuguzi akaja na kuniambia nilipelekwa pale baada ya kuanguka na kupoteza fahamu. Hakusema habari za kutaka kupigwa mapanga. Nilimuuliza nani kanileta. Akajibu mwanamke mmoja simfahamu. Kasema wewe na yeye ni majirani. Nilimjua huyo mwanamke, lakini swali langu lilikuwa hivi: alijuaje dhahama iliyonipata ndani kwangu? Nikiwa sijatoka hospitali walikuja wenzangu wakasema wameniona kwenye dira kwamba nimevamiwa nyumbani kwangu. Niliwasimulia kilichotokea, wakasema inabidi tumuue haraka sana ili asiwe mwiba siku za mbele. Tulipanga hivyo, lakini tukiwa pale pale hospitali, yule kijana wangu alikuja akiwa hawaoni wale wenzangu. Akasema nataka kukuambia kitu kimoja mama. Hao wenzako wakina mama Asia sijui mama Kisa wanakuponza ufe. Kweli nakwambia mamangu, kuwa makini mama, nitakuua, shauri zako. Kisha alitoka akionekana kuwa na hasira balaa. Wale wenzangu wakajitokeza. Tulianza kumjadili kijana wangu, wenzangu hasa mama Asia na mama Kisa walichukizwa zaidi kwa sababu walitajwa majina yao. Wakasema tumuite pale pale kwa njia ya uchawi ili tumtie roho ya ugonjwa iliyobebwa na roho ya mauti itakayomuua. Nilibariki hilo, lakini licha ya kumuita mara 7 hakutokea. Tukapatana kumuita wote kwa pamoja. Tulipofika mara ya 3 akiwa hajatokea. Aliingia muuguzi na daktari, wao walijua mimi naimba. Kumbe tulikuwa tunamuita mtu. Pia hawakujua kama mle ndani nilikuwa na watu. Daktari aliniruhusu kuondoka. Nilipokaribia kufika maeneo ya nyumbani niliona watu wengi nje na moto mkubwa ukiwaka. Kumbe nyumba yangu ilikuwa ikiteketea kwa moto. Nilijitia ujasiri na kukimbia hadi nyumbani kwangu. Moto ulipamba moto. Watu walinishika wakati nalia na kupiga kelele, bibi, nyumba yangu bibi, nakufa bibi. Maana nilitaka kuingia ndani kuchukua vitu vyangu hasa vya kichawi. Mfano vipande vya sanda, nguo yenye kucha Dawa ya unga wa kuwafumba watu macho na sindano za dawa. Watu walinidhibiti kabisa ili nisitende lolote. Kikubwa ambacho sikukitegemea kitokee ni mimi kutuanguka na kupoteza fahamu, kama ilivyokuwa siku ile kijana wangu alipokuja kutaka kunicharanga mapanga. Katika tukio lile lote la nyumba kuteketea, hakuna mwanangu hata mmoja aliyefika hata kwa kuchelewa. Nilichosikia sasa ambacho kilinichoma moto ni kwamba aliyefika na kuchoma moto nyumba ni mwanangu wa pili. Na aliwaambia wazi majirani kwamba anachoma nyumba moto ili vifaa vyangu vyote vya uchawi viteketee kwa moto. Yule jirani yangu aliyenipa habari hizi pia ndiye aliyenipeleka hospitali nilipopoteza fahamu. Siku hiyo nililala kwa huyo jirani huku nikipokea vitisho vikali kutoka kwa watoto wangu, wakiwatuma watu waniambie kuwa wataniua kwa sababu wameshajua nini nakifanya. Ujumbe huo kila nilipowaambia wenzangu walisema kuwa lazima kuwaua haraka. Lakini tulipowatupia uchawi hata kwa mbali haukuwapata. Tulivyofuatilia watoto wote tukagundua walikwenda kwa mganga mmoja kuchungulia kwa nini watoto wao wanakufa kufa. Wakaambiwa mimi ndiyo mchawi. Wakapewa kinga kubwa sana ili wao na watoto wao wasipatikane. Tena walipewa kinga kali ambayo tungeng'ang'ania tungeumia wenyewe. Usiku mmoja niliwaza kuhama kule baada vijana wangu kunitisha mara kwa mara. Siku moja ambayo ndiyo nilipata wazo lenyewe kabisa la kuondoka. Nilipewa ujumbe kwamba vijana wangu wasema wananipa mwezi mmoja tu nihame. Nisipohama watachoma moto shamba lote la miwa. Ujumbe huo ulinichanganya kabisa akili yangu. Nilianza kuona ugumu wa maisha. Nyumba ilishateketea yote na kubaki mabanda ya mifugo tu. Hivyo mifugo nilishauza. Ile misukule miwili nilimpa Mama Asia aifanyie kazi. Kwa hiyo nilisema endapo kweli wangechoma shamba la miwa ningekuwa na nini tena? Niwe sina shamba la miwa ambalo lilibadilisha maisha yangu, halafu iwe sina nyumba. Sasa kuna maisha gani tena? Yani nianze moja kwenye eneo ambalo nimeshaambiwa nihame. Inawezekana kweli? Niliona mwisho wa maisha yangu umekaribia. Ndipo nilipoamua kuliuza shamba la miwa na lile la mahindi na kuhamia hapa Kibaha na kuanza maisha mapya. Ni vigumu sana kuanza maisha mahali papya na kila kitu kipya, lakini mimi ilinibidi. Hapa sasa nilifikia mabadiliko makubwa. Awali nilipanga halafu nikanunua haka kiwanja na kujenga hivi vyumba viwili na sebule. Na pia nilinunua hawa nguruwe na ng'ombe na kuendelea kufuga. Nilianza na ng'ombe moja jike nikakodisha fahari. Hatimaye nikapata hawa watano. Nguruwe nao nilianza na wawili, leo ninao hawa 9. Mtu anaweza kuuliza ni kwa nini nilihamia hapa Kibaha Pwani kutoka Morogoro na sio kwingine. Mama Asia alinikabidhi kwa ndugu yake moja ambaye ni mcha Mungu. Hivyo na mimi nikajikuta kuwa mcha Mungu nikiachana na uovu wangu wa zamani, ambao ulinipa hasara ya kupoteza mume na wajukuu zangu. Namalizia mkasa wangu huu kwa kusema kuwa Mungu ni mwema sana katika mambo yetu yote sisi binadamu, katika maisha, katika ulinzi na katika afya. Hivi vyote tunavipata kwa sababu yeye anatupenda kuliko sisi tunavyodhania. Huwa inafika wakati tunaamini kuwa Mungu hatujali kwa sababu ya mambo tunayopitia, hasa yale mambo magumu zaidi. Lakini tunasahau kwamba yale mambo ambayo sisi tunayaona ni magumu, kumbe sio magumu hata kidogo, kwa sababu hatujawahi kukutana na magumu yenyewe. Yuko mwimbaji mmoja wa nyimbo za Injili aliwahi kuimba wimbo wake mmoja kwa kusema, wewe unaposema unaumwa hujawahi kuwaona wagonjwa wenyewe.
Ukiwaona wagonjwa wenyewe utajisikia umepona. Na yasema haya nikimaanisha kuwa wewe unaweza kusema mama yangu ni mlevi sana. Ukalalamika hivyo kwa watu mbalimbali. Wengine wakakuonea huruma kwamba mama yako ni mlevi. Lakini kumbe afadhali wewe mama yako ni mlevi. Wengine mama zao ni wachawi wakubwa wanaogopewa mitaani kama ilivyokuwa kwangu mimi. Lakini maajabu ya Mungu ni haya sasa, mimi ambaye nilikuwa naonekana mwovu, mchawi na mlozi mkubwa, leo hii nategemea uzima wa milele katika ukombozi wa kiroho baada ya kubadili maisha yangu na kisha kumtazama Mungu na kuachana na ulozi wote. Mwanangu wa kwanza ambaye yeye alikuwa akinitangaza kuwa mimi mama yake ni mchawi mkubwa na kwamba atachoma moto shamba, ndiye anayetarajia moto huo wa milele kama hatabadilika kwa kutubu, kwa sababu zipo taarifa amekuwa mchawi mkubwa anayeogopwa. Mimi namshukuru sana Mungu kwa ajili ya jicho lake lenye neema kuniangalia mimi mja wake. Amina. Na huo ndio mwisho wa mkasa huu. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.